Yaani mi nilikuwa na shida na kama 10,000. Nisovusovu mazingira yangu mi baadaye nakurudishia hata 5,000. Ah, blaza. Kweli wewe ukose 5,000 ndugu yangu? Basi sawa. Kwa hapo hamna chochote yani unachoweza kunitumia. Haya. Sawa, kama hauna fresh, fresh. Sasa inakuwaje hii? Sina hata hela afu da. Udem naye rafiki yangu naye mara atake chips sijui nini. Zama!
Be.
Njoo.
Haya, nakuja.
Sina hela bwana.
Vipi tena, mbona uko nje tena?
Njoo bwana.
Unaumwa?
Hamna. Kaa basi chini.
Au umenishtua, umenitia nje?
Hamna, unajua unapo kuzungumza kwenye upepo hivi ukapata clean air, hewa safi, nayo inakuwa nzuri. Sio kila siku mkae ndani tu mle mle mafeni manini.
Sawa.
Uhalisia ule wa Mungu unakuwa haupo. Wewe njaa inauma
Kidogo.
kidogo.
Sio sana. Lakini kula lazima. Kwa hapa kinachofuata tufanye huu mpango wa kula basi.
Kula tutakula. Kula tutakula. Ila sasa nimepiga windo akili yangu, kuna vitu vimenijia, nimeona inabidi tuzungumze. Unajua?
Sawa.
Na so kama ujue mi Zama nakupenda eh? Na kuelewa kweli kweli. Yaani sijui hata nikuambiaje. Kiupendo upendo tu hivi. Miwe nakuelewa bwana. Nakuelewa sana na kisheria hata kidini. Unaambiwa unapompenda mtu, unaambiwa penda ua, penda na boga, sijui si ndio wanavyosemaga?
Na maua yake.
Penda boga na maua yake, sijui ua limefanyaje. Yaani mpende mtu na kila kitu alichokuwa nacho. Umeona? Na ndio maana yani since day one mimi wewe nimekuelewa. Kwa hiyo nimekuwa nikikupenda wewe. Tuseme wewe ndo kama boga kwao, sasa nataka kujua maua maua hayo ni yapi, ni akina nani na nini. So kwa ubaya lakini.
Maua ukimaanisha nini?
Yaani ujue wewe ulisema unakaa Chanika, si ndio?
Ndiyo.
Mara mwisho si umetokea Chanika?
Nimetokea Chanika.
Sasa ndo nikawa nataka nijue sasa kama kulichanika sehemu gani, kama unakaa na wazazi, yani lifestyle yako, yani nijue kama baba, mama, kina nani, kwenu mpo wangapi? Kwa sababu uzuri tu mimi nakujua wewe jina. Na siku ile umeona kama ilikuwa tu zali sisi kukutana na tukapendana mpaka kuja kukukaribisha tukaishi wote hapa, lakini sasa huku mbeleni sasa ili mambo yasiwe mengi inabidi kidogo tujuane, umeona eh?
Kiukweli, kwanza mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kunikutanisha na wewe.
Eti.
Namshukuru sana Mungu. Na pia watu wanasema Mungu hamtupi mja wake.
Ndio hicho ambacho
Na ukipewa kilema unapewa na mwendo.
ehe, kabisa. Mungu akupi kilema akakukosesha mwendo. Ndio hii kitu ambacho mimi nimekutana nacho kati yangu mimi na wewe.
Kabisa.
Nakushukuru kwa sababu gani? Nakushukuru kwa sababu mimi kule kuna majamaa zetu na ndugu, lakini ile familia kabisa ilokuwa strong, yani kusema nitoke hapa niende nyumbani, mimi sina.
Au kuchanika.
Sina ehe, huko Chanika. Sina kwa nini? Unajua mtu mzazi wako anapokuwa ameshakufa, hamna nguvu ile ya ndugu na familia. Katika familia zetu za kibongo, wewe mwenyewe unaelewa ilivyo, ndivyo ilivyo kwangu mimi. Kwa hiyo tokea nikutane na wewe, nashukuru na amani, tumekaa, tunaishi vizuri. Kwa hiyo mimi sina familia hiyo ya kusema nitaenda, nitakupeleka, nitakuonyesha. Ndugu wapo, hawezi kukosekana. Lakini mimi sina baba, sina mama. Natokea nikutane na wewe, ndio baba yangu, ndio kila kitu kwangu mimi.
Mimi
Ehe, hicho ndo nachoshukuru. Mimi sina familia hivyo, wazazi wangu wamekufa, ndugu hawataki, wanahisi ukienda kama unaenda kuchukua urithi, kama unaenda kuchukua mali. Sasa mimi naishi, lakini wao wanahisi kama labda sisi tunaenda kuchukua mali au unaenda kuchukua urithi. Akili yangu haiko huko kabisa kabisa, lakini wao ndo hawanitaki. Sasa mimi nitafanyaje? Chanika mwisho ndo kuna hao ndugu zetu. Huku juu kama Kigogo Fresh, rafiki yangu pale tulipokutania pale,
Ile mitaa kwa rafiki yako.
rafiki yangu ndo anakaa kule, ndo nakuaga naendaga kule mara nyingi nakuwa kule. Kwa sisi yani sio muhimu sana, tungeendelea tu kuishi. Sina hiyo familia ya kusema nitakupeleka nitakutambulisha, mimi sina.
Ndo maana nikaa najiuliza mbona ulisema tu ukija una uwezo wa kulala mpaka kesho, afu na muda umekuwa mrefu sasa. Huyu mtu hauliziwi kwao?
Hali halisi ndo hivyo. Mimi sina nyumbani kwetu, yani nyumba ya kwenda sina. Yani ulivyoniita nije, nimeshukuru sana. Yani mimi hapa kwako nimefika, siendi kokote.
Na wewe yani upo.
Mimi ndo nimefika, sina hata mizigo ya kusema nitaenda kufuata. Nguo kila kitu tutapata huku. Kwanza mimi naenda wapi? Si niko tu ndani. Nitavaa nguo zako mpaka utakaponunulia nguo zingine.
Haya.
Kwa tunapika nini mchana?
Wengi we tangulia, mimi tutakuja tutazungumza tu, tutapanga tu hapo tunakula nini. Nakuja.
Unakuja?